Naam, hujambo na karibu kwenye mfululizo wa vipindi vya huduma za serikali kidigitali, vipindi vinavyoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA. Mamlaka ya Serikali Mtandao ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Serikali Mtandao namba 10 ya mwaka 2019 na ina wajibu na mamlaka ya kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao kwa taasisi za umma, lakini pia kuhimiza utekelezaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao kwa taasisi za umma. Kama tunavyofahamu, moja kati ya majukumu ya Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA ni kubuni, kusanifu na kutengeneza mifumo mbalimbali ya TEHAMA serikalini ambayo imekuwa ikirahisisha utendaji kazi na kutoa huduma bora kwa wananchi. Leo ni furaha iliyoje, kwani moja kati ya mifumo iliyobuniwa, kusanifiwa na kutengenezwa na eGA kwa maana ya mfumo wa barua pepe serikalini, yani Government Mailing System GMS, mfumo huu umetimiza miaka 10. Hivyo basi katika kipindi cha leo ni kualike kutazama na kufahamu kwa kina kuhusu mfumo wa GMS, lakini pia mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 10 ya mfumo huu wa GMS. Kwa niaba ya wote, mimi ni mwanadigitali Musa Magali Enoch, nitarejea hivi punde.
Je, taasisi yako imejiunga na mfumo wa GovESB na inabadilishana taarifa na taasisi nyingine? Ewe mkuu wa taasisi pamoja na mkuu wa kitengo cha TEHAMA serikalini, tushirikiane kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan la kuhakikisha mifumo ya taasisi za umma inawasiliana na kubadilishana taarifa. Ni rahisi sana. Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA imetengeneza mfumo wa ubadilishanaji taarifa serikalini wa Government Enterprise Service Bus, yani GovESB. Na ili kuunganisha mifumo ya taasisi yako kwenye mfumo wa GovESB, wasiliana nasi kupitia dawati la msaada wa kiufundi kwa barua pepe ya egov.helpdesk@ega.go.tz au barua@ega.go.tz au kwa nambari 0763 292 299. Karibu tuijenge serikali kidigiti.
Naam, tumerejea tena na kama nilivyokufahamisha hapo awali kwamba siku ya leo tunatazama kwa kina kuhusu miaka 10 ya mfumo wa GMS. Ulitoka wapi, uko wapi sasa, lakini pia mafanikio yake ni yapi katika kipindi hiki cha miaka 10. Na bila kupoteza wakati naungana naye Bi Subira Juma Kaswaga ambaye yeye ni meneja mawasiliano kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao. Bi Subira, bila shaka u mzima wa afya, na moja kwa moja sasa tueleze kuhusu mfumo huu wa GMS tunamaanisha nini, lakini vile vile pia tupitishe katika historia fupi ya mfumo wa GMS.
Mfumo wa GMS ni kwa kirefu unaitwa Government Mailing System, ndo tunafupisha kwa kuita GMS. Ni mfumo wa barua pepe serikalini unaowawezesha watumishi wa umma kuwasiliana kwa kutumia njia ya barua pepe, kufanya mawasiliano ya kiofisi au ya kikazi. Kwa hiyo ni mfumo ambao unawezesha watumishi wa umma au taasisi za umma kuweza kuwasiliana kwa njia ya barua pepe. Mfumo huu umetengenezwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA mwaka 2014 na mwaka huu 2024 ni sasa tumetimiza miaka 10 tangu mfumo huu utengenezwe na uanze kutumika. Mfumo huu unatumiwa na taasisi mbalimbali za umma. Ni takribani zaidi ya asilimia 90 ya taasisi zote za umma zinatumia mfumo huu, ambapo watumishi wa umma au taasisi za umma zinaweza zikawasiliana sasa kupitia mfumo huu wa barua pepe na hivyo kurahisisha mawasiliano katika taasisi za umma na kuwawezesha sasa taasisi za umma au viongozi pamoja na watendaji kufanya kazi zao na kutekeleza majukumu yao kwa wakati. Lakini kwa upande wa viongozi ni mfumo unaowezesha kufanya maamuzi kwa haraka.
So dakta, lakini pia unaweza ukatueleza mfumo huu umetengenezwa nchi gani na wakina nani hasa wamehusika kutengeneza mfumo huu wa barua pepe serikalini?
Mfumo huu wa GMS umetengenezwa hapa hapa Tanzania na umetengenezwa na vijana wa Kitanzania kupitia Mamlaka ya Serikali Mtandao.
Shukrani sana Bi Subira Kaswaga, lakini pia nataka tumalizie na hili kabla hatujamia pia upande mwingine. Ukiingia katika mfumo huu wa GMS, kwenye ile tunaita interface, kuna matangazo pale yanapita. Unaweza pia ukatueleza hii ina maana gani kwa matangazo kuwepo yanapita pale katika mfumo huo wa GMS?
Kupitia mfumo huu pia tunaweka matangazo ya matukio mbalimbali muhimu ya kiserikali ambayo yanatokea. Yanaweza kawa ni makongamano, inaweza kawa ni mikutano, ambayo hiyo mikutano ni kwa ajili ya kuwakutanisha watumishi mbalimbali wa serikali kutoka taasisi, wizara, na mashirika mbalimbali.
Naam, shukrani sana Bi Subira Kaswaga, meneja wa mawasiliano kutoka Mamlaka Serikali Mtandao eGA. Na sasa kwa wakati huu nimwalike Bwana Kambei Kisambo ambaye yeye ni meneja wa usimamizi wa mifumo kutoka Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL, ambaye yeye pia ni mmoja kati ya watu waliohusika wa mwanzo kabisa katika utengenezaji wa mfumo huu wa GMS. Na moja kwa moja Bwana Kambei, tueleze ni nini hasa kilisukuma serikali kuanzisha mfumo huu wa barua pepe serikalini?
Kikubwa kilichosukuma serikali kuanzisha mfumo wa barua pepe, na mamlaka ya serikali ilipoanzishwa ilikuwa inajitahidi kuhakikisha kwamba kuna sharing of resources. Sharing of resources kwa taasisi kuwa na mifumo ya pamoja. Kila taasisi ilikuwa inajimilikisha mfumo wake. Wengine walikuwa hawana mfumo pia. Kwa hiyo wanalipa hela nyingi sana kwa huduma kidogo wanayoipata ambayo haikidhi matakwa yao. Kwa hiyo serikali kupitia mamlaka ya serikali mtandao, wakati huo ni wakala wa serikali mtandao, ikaona ni muhimu kuwa na mfumo wa pamoja, sharing system au sharing platform, ili taasisi waweze kutumia mfumo kwa gharama nafuu na kwa maintenance nafuu vile vile, lakini kwa njia ambayo ni rahisi kufuatilia pale ambapo ujumbe husika haujaweza kufika sehemu inayotakiwa kuwepo.
Shukran. Na kwa kifupi sana, unaweza pia ukatupitisha katika vipengele ama features ambazo zinapatikana katika mfumo huu wa GMS kwa baadhi yake tu kwa kifupi.
Features zinazopatikana, namba moja kabisa ambayo ni ile kuweza kutuma email, compose email. Hiyo ndio ambayo inatumika sana kutuma email na pia kusoma, kwa maana ya mailbox au kwa jina lingine unaita inbox. Lakini feature nyingine, kuna feature moja ya calendar. Hii imeweza kuwa inatumika sana especially kwa viongozi wa juu wa serikali, wa taasisi. Wanaweza kubook kalenda yao kama kuna mkutano saa ngapi au kikao, akuweza kubook, baada ya muda unakaribia inakupa notification ya reminder. Kwa hiyo imeweza kuwa na msaada mkubwa hizo features mbili. Nyingine ni taski. Kuna functionality ambayo unaweza kuweka taski ili iweze kama diary, badala ya kufuatilia kwenye paperwork, unafuatilia kwenye diary yako ambayo ipo kwenye mfumo wa mail system na kuweza kufuatilia.
Lakini pia tueleze ufanyaji kazi wa mfumo huu wa barua pepe serikalini kwa maana ya GMS ukoje ukilinganisha na njia za zamani ambazo zilikuwa zikitumika kabla ya uwepo wa mfumo huu wa GMS?
Ufanyaji kazi wa mfumo wa barua pepe haina tofauti sana na ile old technology wa barua za kwa njia ya posta. Kwamba barua zamani, ukitaka kutuma barua, utachukua barua yako, utaweka stamp duty na address, utapeleka posta, then itawekwa kwenye, utaweka bahasha, itapelekwa posta, itawekwa kwenye sanduku specific. Baada ya muda inakusanywa na kusafirishwa kwa njia mbalimbali kama ndege, basi na kuendelea. Ikifika kule inapofika, itafunguliwa na kuwekwa kwenye sanduku husika hadi ambapo mtumiaji atakuja kuchukua. Hiyo technology ndio ambayo imetumika, the flow ndio iliyotumika kutengeneza mfumo wa barua pepe. The only tofauti pekee hii imekuwa ni automated. Ndio maana tunaita electronic, kwamba unapotuma email, namba moja kabisa lazima uhakikishe kwamba ile sender address na sender address ya mtu unayemtumia inakuwa sahihi, kuanzia ile majina yake pamoja na ile domain. Domain ni neno baada ya ile at, alama ya at kwenda mbele. Kwa hiyo ndio key namba moja, ili hiyo barua pepe iweze kumfikia mlengwa. Na vile vile mtumaji lazima pia awe na address, ili ikitokea hiyo email haijaweza, hiyo barua pepe haikufika kwa mtumiwaji, iweze kurudi. Hiyo tunaita bounce back. Kwa hiyo hiyo ndio key part ambayo inawezesha mtumaji aweze kutuma email. Inawezekana majina yake ni sahihi na hiyo domain, lakini ile pia domain au kikoa tunaita inatakiwa pia iwe hai, iwe active. Bila kuwa active, email haiwezi kwenda unapotakiwa kwenda. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa.
Na sasa mara baada ya kuanzishwa kwa mfumo huu wa GMS hapo mwaka 2014, hali ya mawasiliano ndani ya serikali ikoje kwa sasa?
Hali ya serikali kwa kweli imeimarika sana, kwa sababu taarifa nyingi watumiaji wa serikali wamekuwa wakiwasiliana kwa kutumia mfumo huu wa email system, tofauti na zamani ambapo wanatumia disposable kama niliposema, na njia zingine zile kama WhatsApp kama nini, ambapo sio salama kwa mifumo ya serikali. Kwa hiyo imeweza kusaidia sana uwasilishaji mawasiliano ya vitu mbalimbali katika taasisi za umma.
Naam, nikushukuru sana Bwana Kambei kwa maelezo yako hayo, na pasi na shaka mtazamaji na msikilizaji atakuwa amefahamu na kujifunza mengi kuhusu mfumo huu wa GMS. Lakini bado hatujamaliza, na moja kwa moja sasa tunakwenda katika mapumziko mafupi, na nikirejea tutafahamu pia kuhusu hapo awali ilikuwaje kabla ya kuwepo kwa mfumo wa GMS na sasa pia mambo yakoje mara baada ya kuwepo kwa mfumo huu wa GMS. Lakini kumbuka kwamba tunazungumzia miaka 10 ya mfumo wa barua pepe serikalini kwa maana ya GMS. Mimi ni mwana digitali Musa Magali Enoch, tafadhali endelea kusalia pamoja nasi.
Je, taasisi yako imejiunga na mfumo wa GovESB na inabadilishana taarifa na taasisi nyingine? Ewe mkuu wa taasisi pamoja na mkuu wa kitengo cha TEHAMA serikalini, tushirikiane kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan la kuhakikisha mifumo ya taasisi za umma inawasiliana na kubadilishana taarifa. Ni rahisi sana. Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA imetengeneza mfumo wa ubadilishanaji taarifa serikalini wa Government Enterprise Service Bus, yani GovESB. Na ili kuunganisha mifumo ya taasisi yako kwenye mfumo wa GovESB, wasiliana nasi kupitia dawati la msaada wa kiufundi kwa barua pepe ya egov.helpdesk@ega.go.tz au barua@ega.go.tz au kwa nambari 0763 292 299. Karibu tuijenge serikali kidigiti.
Tumerejea tena, na kama ndio kwa mara ya kwanza unatutazama, karibu. Hiki ni kipindi maalum cha huduma za serikali kidigitali, kipindi ambacho kinaandaliwa na kuletwa kwako na mamlaka ya serikali mtandao eGA. Na leo tunatazama kwa kina kuhusu miaka 10 ya mfumo wa barua pepe serikalini kwa maana ya GMS. Lakini kama utakuwa umepitwa na baadhi ya vitu, basi rejelea kipindi hiki kupitia YouTube channel yetu ya eGA Online TV. Kipindi hiki kipo hapo na utaweza kukitazama kwa utuo zaidi. Na niliahidi kwamba tukirejea tutaangalia kuhusu hali ilikuwaje pale awali kabla ya kuwepo kwa mfumo wa GMS na sasa hali ikoje mara baada ya kuwepo kwa mfumo wa GMS. Nimezungumza na baadhi ya wakuu wa taasisi lakini pia maofisa kutoka katika taasisi mbalimbali za umma. Wao wanatueleza hali ilivyokuwa kabla ya uwepo wa mfumo wa GMS na hali ilivyo hivi sasa mara baada ya uwepo wa mfumo wa GMS, lakini pia bila kusahau faida sasa ambazo wanazipata kwa kutumia mfumo huu wa GMS ukilinganisha na mifumo ama njia walizokuwa wakitumia hapo awali kwa ajili ya mawasiliano ya ndani ya taasisi lakini pia nje ya taasisi zao.
Kila taasisi ilikuwa ina mfumo wake na wengine walikuwa hawana mfumo, wanatumia wanaita disposable email kama Gmail au Yahoo. Kwa kila taasisi ilikuwa inatumia mfumo wake wa email system, ambapo ilikuwa inaleta hatarishi kwa upande wa security ya data za serikali.
Kwanza niwapongeze Serikali Mtandao kwa kuendelea kuimarisha mfumo huu wa Government Mail kwa miaka 10 sasa, na tuendelee kuimarisha matumizi ya mfumo huu. Lakini pili, hali ilikuwa sio nzuri kwa sababu mbili: usalama, lakini pia gharama za uendeshaji zilikuwa zimetawanyika sana kwenye kusimamia Government Mail, kwa sababu taasisi X inakuwa na utaratibu wake wa email na venda wake na mlipa mingi naye mikataba naye. Kwa hiyo usalama wetu wa mawasiliano ndani ya serikali unaweza kuingiliwa na mtu mwingine hapa katikati, na inakuwa ina hatari kwa sababu watu wa nje wanaweza kujua mawasiliano ya serikali yanavyokwenda katika nchi hiyo husika.
Vile vile kwa upande wa masjala ilikuwa ni utaratibu wa kuandika barua na kuituma kwa njia ya posta, lakini kupitia mfumo huu unawezesha kutuma barua kwenda moja kwa moja katika masjala husika na ikafika kwa wakati badala ya kutumia njia ya zamani ya kutuma barua.
Kabla ya kutumia barua pepe za serikali, ina maana tulikuwa tunalazimika uandike barua, usubiri aipate, hujui ataipata lini, mpaka akujibu, sio leo, sio kesho. Na wakati mwingine taarifa ile unahitaji kwa haraka kutokana na kwamba huenda una wadau wa maendeleo ambao wamekuahidi vitu wakihitaji zile taarifa, na zile taarifa wewe huna kwa wakati ule.
Yaani unasubiri iende barua upate ujumbe. Kwa hiyo hata taarifa zilikuwa zinachelewa. Sasa hivi kwa kutumia barua pepe tunapata taarifa mbalimbali.
Nikikumbuka hapo nyuma tulikuwa tuna email za kawaida tu za kila ofisi na email zao. Kwa hiyo unakuta tukitumiana hizo jumbe inawezekana zinapita maeneo mengine ndio zile zinifikie mimi. Kwa hiyo mlivyoleta hii GMS nadhani imetuweza kutuweka pamoja na kuweka usiri katika mawasiliano ya serikali baina ya taasisi na taasisi.
Kwa sababu hata sisi tunatumiaga hizo email kutuma moja kwa moja kwa taasisi husika.
Awali before ya GMS kulikuwa na mailing system nyingine ambazo hizi mailing system ilikuwa ukitumia kama kwenye taasisi haileti ile recognition, utambulizi halisi kutoka serikalini. Lakini kwa kutumia hizi government email, hata taasisi ukituma email sehemu yoyote ni utambulisho tosha kuonesha hii ni taasisi ambayo iko chini ya serikali.
Kwa sasa baada ya kuanza kutumia mfumo wa barua pepe wa serikali, maisha yamekuwa marahisi. Kwa sababu hapo zamani tulikuwa tunawatumia watoa huduma ambao tunawaita ni mavenda kwa Kiingereza. Sasa wale watoa huduma walikuwa na changamoto zao, kwa sababu kwanza tulikuwa hatuna uhakika na taarifa zetu kama ziko sehemu salama. Pia walikuwa na gharama, sababu gharama ni kubwa na lazima uhakikishe kwamba mkataba upo sawa. Kwa maana yake mnakaa mnawaza kwamba mkataba upo vizuri, mkataba upo vizuri. Sasa maana yake ile nao pia inatuchukulia muda. Lakini baada ya kuja hii huduma ya GMS kutoka serikalini, kwamba tuna uhakika taarifa zetu zilipo, kwamba tutumii muda mwingi kuanza kufikiria kwamba saizi mikataba inakuwaje, sababu ni serikali wenyewe ndio wanatoa hizo huduma.
Unaona, katika taasisi zetu tulikuwa tunatumia mifumo, yani kulikuwa na government, kulikuwa na mails watu wana user tofauti tofauti, au taasisi nyingine zilikuwa na mifumo yao binafsi waitengeneza wenyewe ya kwao. Unaona, usalama wa taarifa za kiserikali ulikuwa ni hatarini sana, lakini pia control ya hiyo ilikuwa chini ya watu wengine, haikuwa chini ya Tanzania.
Mfumo wa barua pepe wa serikali umetusaidia kuokoa muda, kwa sababu hapo zamani tulikuwa tunatumia posta, kwamba utatuma barua ije ifike inakokwenda ujibiwe, inaweza kuchukua ndani ya siku 3 hadi 7 jambo moja tu unadili nalo, kama unakaa unafikiria kwamba barua yangu imefika nitajibiwa saa ngapi. Lakini kwa sasa maana yake kwa kutumia mfumo huu wa email za serikali, mawasiliano yamekuwa ni marahisi, yamerahisishwa. Pia inatusaidia kuwasiliana na taasisi zingine, si lazima tu wa serikali, hata taasisi zingine mahusiano yanakuwa mazuri.
Security wise ni kwamba imetusaidia kwa maana kwamba tunaamini kwamba sasa hivi tunapotumia mfumo wa barua pepe wa serikali, taarifa zetu za taasisi zote za serikali ziko salama, na hata tunapopokea taarifa yoyote kutoka kwenye taasisi ambayo inatumia GMS, Government Mail System, tunasema tunaamini kwamba taarifa zile zinakuwa ni sahihi na ni salama zaidi.
Tunasema government email. Tumekuwa tunatumia hii kwa muda mrefu sasa, takriban miaka inakaribia zaidi ya 7-8, na imerahisisha kazi zetu. Mawasiliano kati ya ofisi na ofisi imekuwa rahisi, mawasiliano kati ya sisi wenyewe kama wafanyakazi na wafanyakazi inakuwa rahisi, ya ndani na ya nje. Mifumo hii imerahisisha sana kazi zetu.
Lakini ya pili, gharama, kwa sababu wale wanaweza kutumia pesa kiasi fulani kikubwa na wengine kiasi kikubwa, ukijumlisha kama nchi inakuwa gharama ni kubwa sana. Lakini katika kuweka kwa pamoja eneo moja unapunguza ile tunasema duplication of effort, zinakuwa ziko zote sehemu moja kwa mamlaka ya serikali mtandao wanaosimamia government mail. Kwa hiyo unaweza kuona faida inayopatikana ni kuokoa kiasi kikubwa cha fedha, lakini pia usalama wa taarifa za serikali umeweza kuhifadhiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Hilo ndio jambo la msingi zaidi kuliko kitu kingine chochote. Ni tofauti na ungetumia mitandao mingine, yani simaanishi kwamba ni mibaya, ni mizuri, lakini vitu ambavyo ungetamani ucontrol wewe mwenyewe, mambo ya ndani ya nchi yako yaishie ndani ya nchi yako, yasiende, yasivuke mipaka sehemu nyingine. Ndio kitu ambacho tunakifurahia kupitia barua pepe za serikali.
Ikumbuke kwamba mfumo huu ni shirikishi, kwa maana taasisi zote za umma zinatumia mfumo huu, lakini kila taasisi ya umma inakuwa na domain yake. Kwa mfano kama eGA sisi anwani zetu za barua pepe manake itaanza na jina la mtumiaji kama jina langu, lakini pia itakuwa na domain ya @ega.go.tz. Kwa hiyo ukija kwa upande wa labda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam itakuwa na @UDSM au taasisi nyingine yoyote ile. Kwa hiyo ni mfumo shirikishi ambapo taasisi zote zinatumia, lakini kila taasisi inakuwa na jina lake.
Kumbe kuipata email ya serikali au ni inakuwa rahisi zaidi, kwa sababu Zamani zilikuwa kila mtu na majina anayotaka mwenyewe, lakini serikali na format yake kwamba lazima utumie aina fulani. Kumbe unaweza kugesi tu hata NBAA kabla hujafika unasema NBAA itakuwa labda inasomeka hivi, yani tovuti yake itasomeka hivi, kumbe utawapata. Mawasiliano yamekuwa rahisi.
Lakini pia faida nyingine ni kuweza kufanya taarifa zetu za taasisi ziweze kutumika vizuri. Kwa hiyo hatutumii barua pepe za tofauti na za taasisi. Kwa hiyo hii inatusaidia kwenye kulinda taarifa mbalimbali za taasisi, baina yetu, baina ya taasisi na sisi wafanyakazi, lakini baina ya taasisi na taasisi nyingine.
Kwa hivyo ukituma kitu ndani ya huu mfumo unaona tayari uko salama. Na lakini pia kupitia huu mfumo tayari watumishi wanaweza katumia, wametengeneza pia ni kama forum, wanatengeneza magroups kwa ajili ya communication za kikazi. Kwa mfano watu wa HR mna group la HR. Kwa hivyo mna communicate issues za kikazi, mna share issues za kikazi, mna share experience, mna share ups na share downs. Kwa hivyo hii kwangu mimi naona nimekuwa ni faida kubwa na huu mfumo umekuwa na maana kubwa sana kwa sisi wa Tanzania.
Tunapata mirejesho kutoka kwa wananchi kwamba mtu sasa si lazima atoke alikotoka huko kijijini aje akufuate kwamba kuambia bwana huduma yako ni nzuri au nina shida hii na hii, lakini mtu anakutumia email kwamba mimi nawapongeza kwa huduma mnazozitoa. Unapokea email kwamba mtu ana shida yake na lalamiko lake, unaweza ukalifanyia kazi kwa wakati. Kwa maana yake na sisi tunaongeza ufanisi kwenye utendaji kazi wetu na pia mahusiano na wateja wetu au na stakeholders tunawaita unakuwa mzuri.
Tunapata taarifa kwa wakati. Unatuma email, mtu anaipokea alipo, anajibu. Kwa hiyo imesaidia sana mtu kujibu maswali au kujibu hoja yoyote anakuwa ameulizwa kwenye mfumo wa barua pepe.
Ni uharaka wa mawasiliano, uharaka kwenye kufanya maamuzi, lakini pia na usalama wa taarifa za serikali.
Faida nyingine ya mfumo huu ni kwamba unajua taasisi hizi zinatofautiana na uwezo wa kifedha, kwa maana taasisi nyingine zinazalisha na nyingine hazizalishi. Kwa hiyo hapo zamani ilikuwa taasisi ambazo zina uwezo wa kifedha pengine zilikuwa zina uwezo wa kutafuta mkandarasi na kumlipa zile gharama na wakatengeneza barua pepe za kwao. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kwa taasisi nyingine ambazo hazizalishi au uwezo wake uko mdogo. Lakini kupitia mfumo huu wa GMS, taasisi zote ambazo zinazalisha, ambazo hazizalishi, kwa zote zinapata huduma ya mfumo huu wa GMS. Na hivyo kwamba kwanza kunakuwa na usawa, mazingira sawa ya utendaji kazi kwa taasisi zote, kwa sababu ni mfumo ambao unapatikana kwa taasisi karibia zote za serikali, kwa maana zaidi ya 90%. Kwa hiyo ukiangalia hapo ni taasisi nyingi sana ambazo zinatumia mfumo huu wa barua pepe.
Wakati mwingine ilikuwa ni kwamba hosting hizi email za private hosting charges zake zilikuwa ziko juu, lakini sasa hivi kwa kutumia serikali mtandao hosting charges zimekuwa ziko chini, na una uhakika wa dokumenti zako ziko sehemu salama, na pia hata ikitokea document imepotea, kuiretrieve kwake, kuipata tena inakuwa ni rahisi zaidi.
Na vile vile imeweza kusaidia sana pale ambapo kunakuwa na changamoto, wataalamu wanaweza kuripoti na kutatuliwa haraka kuliko vile ambapo ungekuwa hosted huko duniani, kuanza kumtafuta mtu mhusika aweze kutatua inakuwa changamoto.
Miaka 10 hii kwangu mimi ninavyoiona imekuwa ni miaka ya mafanikio makubwa sana. Huu mfumo ni availability yake, reliability yake uko very reliable. Yaani mimi sikumbuki kukosa emails, na kama zimetokea labda ni default ambayo ni ya kinchi. Kwa mfano Mkongo umepata shida ndio mnapata shida, lakini short of that whenever I need it I get it. Kwa hivyo service imekuwa ni top na imeleta imeboresha sana utendaji wa taasisi zetu.
Faida nyingine ni kuonyesha ile transparency wa taarifa. Ikitokea kwamba kuna taarifa inahitajika kufuatilia kwamba changamoto ni nini, au kama kuna taarifa serikali inahitaji, ni rahisi pia kufuatilia na kuweza kufanyia maamuzi yanayohitajika.
Moja ya moduli ambayo ni nzuri zaidi ni archive. Kwa hutakiwi sasa hivi tena kufuta email zako zikijaa. Automatically wao kwenye eGA wanazipeleka kwenye archive, na hata ikitokea mailing imejaa, una uwezo kuongeza space kwenye email. Yaani hutakiwi kufuta email, unaongeza space na email zako zote zinaweza kuingia, na zikijaa automatically za zamani zote zinaenda kwenye folder la archive. Kwa hiyo hata ukitaka maili za miaka mitatu minne utazikuta kwenye folder lako la archive.
Uzuri pia wa mfumo huu umeunganishwa na mifumo mbalimbali ya serikali kama mfumo wa manunuzi wa NeST, mfumo wa e-office kwa maana ofisi mtandao, mfumo wa ERMS, lakini vile vile umeunganishwa na mfumo wa JSP. Kwa hii mifumo yote imeunganishwa na mfumo wa GMS na hivyo kuwezesha kupata taarifa kwa maana ya notification. Kwa mfano, mtu akiwa na faili ambalo anatakiwa kulifanyia kazi kwenye mfumo wa e-office, basi anapata notification kupitia GMS na hivyo kuweza kulifanyia kazi lile faili kwa wakati.
Mfumo huu unanipa mimi taarifa pia maendeleo yaliyoko kwenye mfumo mwingine. Kwa mfano e-office, mtu katuma faili naiona kupitia mfumo huu wa barua pepe. Napata saizi kuna mafaili. Kwa hiyo naweza kujua mafaili yako mangapi. Najua kwenye ERMS kuna request gani, napata ujumbe kwenye barua pepe. Kwa hiyo hii imetusaidia sana, tofauti na kabla hatujapata huu mfumo.
Lakini pia ushauri sasa unatolewa kwa watumiaji wa mfumo huu, bila kusahau pongezi kwa taasisi mbalimbali za umma ambazo zinaendelea kutumia mfumo huu, bila kusahau pia kwa wale ambao wanaendelea kutumia ukurasa wa barua pepe serikalini kwa ajili ya kuweka matangazo yao kufuatia shughuli mbalimbali ambazo wanaziendesha katika taasisi zao.
Ushauri kubwa kwa watumiaji wa mfumo huu ni watumiaji kupewa awareness namna ya kutumia, especially sana sana katika maeneo ya usalama. Watumiaji wanatakiwa wabadilishe password mara kwa mara na pia wasitumie password kuwapa watu wengine, kwa sababu kuna kitu kinaitwa phishing. Phishing ni kupata zile barua pepe za uongo uongo ambayo itakudanganya kutoa taarifa zako ambazo hazitakiwi kutolewa. Kwa hiyo kuweza kuhifadhi nywila yako password bila kumpa mtu mwingine yoyote ni mojawapo ya kitu muhimu sana katika mfumo huu wa barua pepe.
Kwanza nizishukuru taasisi kwa niaba ya Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA, tunazishukuru sana taasisi za umma kwa mwitikio mzuri wa mfumo huu wa GMS, kwa sababu wamekuwa wakiutumia katika kufanya mawasiliano ya kiofisi ndani ya taasisi, lakini hata nje ya taasisi. Lakini vile vile taasisi za umma, kwa sababu nimesema hapo tuna ukurasa wa matangazo katika mfumo huu wa barua pepe kwa maana ya GMS. Kwa hiyo matangazo yanatoka kwenye taasisi. Kwa hiyo taasisi isipoleta matangazo, manake ni kwamba ule umuhimu wa ile eneo la matangazo kuwepo katika ukurasa wa GMS halitaonekana. Lakini nikuhakikishie tu ni kwamba matangazo yamekuwa ni mengi na yamekuwa na msaada mkubwa, kwa maana ya kwamba taarifa ya yale matukio yanayoendelea katika taasisi mbalimbali zimekuwa zikiwafikia watumishi wa umma kwa wepesi na uharaka zaidi. Kwa hiyo ni wasihi tu watumishi wa umma, viongozi wa taasisi za umma kuendelea kutumia mfumo huu wa GMS na kuhakikisha kwamba mawasiliano yao yote ya kiofisi ndani ya taasisi zao na nje ya taasisi zao yanafanyika kwa njia ya mfumo huu wa GMS ili kuhakikisha kwamba taarifa hizo za serikali zinakuwa salama.
Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi hiki, na tulikuwa tukitazama kuhusu miaka 10 ya mfumo wa GMS. Umesikia mashuhuda pia wakieleza faida ambazo wanazipata ama wamezipata mara baada ya kuanza kutumia mfumo wa GMS kulinganisha na njia za pale awali ambapo walikuwa wakitumia muda mrefu sana na kupata usumbufu mkubwa kwenye mawasiliano ya ndani ya taasisi na hata pia nje ya taasisi zao. Lakini kwa sasa mara baada ya kuanza kutumia mfumo wa GMS mambo yamerahisishwa zaidi. Kwa taarifa zaidi tafadhali endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kote tunatumia jina la eGA Tanzania, lakini pia kwa marejeo ya kipindi hiki tufuate katika ukurasa wetu wa YouTube tunatumia jina la eGA Online TV, lakini pia tufuate katika tovuti yetu ya www.ega.go.tz. Na kwa maelezo zaidi, ushauri, maoni ama mapendekezo, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia dawati la msaada wa kiufundi kwa nambari 0763 na 0764 292 299. Mimi ni mwana digitali Musa Magari Enoch. Kwa niaba ya wote walioshiriki nasema asante na hadi wakati mwingine.